Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tupige na story tuone namna ambavyo utaratibu wa ukarabati wa uwanja unaendelea. Tunafahamu Champions League imerejea Jumamosi hii, Young Africans watawakaribisha Belouizdad kutoka kule nchini Algeria kwenye uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Tuko na meneja, tuzungumze naye tueleze namna ambavyo anawaambia nini Watanzania wapenda soka kuja kwenye uwanja Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huo. Meneja, tuko vizuri?
Mungu mwema, tuko vizuri
Naona ukarabati unaendelea.
kabisa kabisa, ukarabati unaendelea. Mama ameshaweka fedha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunaendelea kusonga mbele.
Tupo kwenye phase ya ngapi?
Sisi hatuzungumzii fedha, lakini tuna program ya sasa.
Okay.
Hizo program ni nyingi kwa sababu zinakwenda kulingana na mahitaji ya muda, lakini sasa hivi tulishatoka kwenye hatua ya kwanza, kwa maana ile ambayo ilikuwa inahusisha mpaka kufika kwenye mashindano ya mwezi wa 10 ya African League. Baada ya hapo tulikuja sasa kwenye programu ya pili ambayo tunakwenda nayo mpaka sasa hivi, lakini tutakuja kwenye programu ya tatu ambapo itahusisha hii tatani, viti na maeneo mengine ya kumalizia.
Kwa hiyo viti na tata itakuwa ni programu ya mwisho.
Ni hatua ya mwisho ndio.
Sawa. Uwanja ulifungiwa kupisha hizo programu za utengenezo, lakini tumesikia rasmi serikali imetangaza kwamba uwanja Benjamin Mkapa utatumika. Je, ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kwa maana Champions League kwa wawakilishi wetu kwa Simba na Yanga, au mpaka NBC itaendelea kurindima hapa?
Kwanza niseme uwanja ulishafungwa. Shughuli zote ambazo zimekuwa zikifanyika hapa zina kibali maalum, kwa maana ya kwamba kulingana na mahitaji mahususi serikali, kwa sababu ni sikivu, viongozi wetu kwa sababu wanajali wananchi wao, yako matukio ambayo wameona kwamba kwa sababu ya hali yake ilivyo hakuna mahali pengine ambapo yanaweza kufanyika ndani ya nchi, na ndiyo maana sasa mwisho wa siku tukazungumza na mkandarasi. Bahati nzuri mkandarasi akasema basi siku hizi ambazo zitakuwa zimetumika kwenye mchezo wa klabu bingwa, kwa maana ya mechi itakayochezwa na Yanga tarehe 24 na mechi itakayochezwa na Simba tarehe 2 mwezi wa 3, basi wakaziruhusu na wakaziweka kwenye programu yao. Kwa hiyo ni mashindano haya ya kimataifa ambayo yameruhusiwa na viongozi wetu na serikali kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo shughuli zingine za ukarabati zinaendelea kama kawaida, shughuli zingine za maandalizi ya mchezo zinaendelea kama kawaida. Na tumekuwa wazoefu kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Hata michezo iliyopita mwezi wa 12, iliyopita mwezi wa 8, mwezi wa 10, manake yote ilifanyika ukarabati ukiwa unaendelea. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo tunajipanga inapotokea hali hii, lakini matukio yamepungua sana kwa sababu hiyo hiyo kwamba tuwape nafasi pia mkandarasi aweze kufanya kazi yake vizuri. Na ndio maana hata maombi ya ile michezo ya kimataifa ya wale ambao walikuwa wanatumia hapa Al Hilal na wengine, tuliona kwamba kama serikali kwa kweli tuwaambie watafute viwanja vingine ili tutoe nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya mkandarasi kumaliza kazi yake.
Ni mataifa gani mengine ambayo yaliwahi kuomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa tukiachia kwenye yale mashindano ya African Football League?
Kipindi cha nyuma Gambia waliomba na wakacheza hapa, lakini Burundi waliomba na wakacheza hapa, Al Hilal ya Sudani waliomba na walikuwa wanacheza hapa, na mataifa mengine ambayo yaliomba kulingana sasa na ratiba kubana hayakuweza kuruhusiwa. Lakini hayo ni baadhi ya mataifa na vilabu vya mataifa mengine ambavyo vilikuwa vinatumia hapa. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sasa tufunge ili kuwapa nafasi zaidi mkandarasi kuweza kufanya kazi yake. Maombi kwa kweli yanakuwa ni mengi sana, si tu maombi kwa ajili ya mchezo au mpira, yako maombi ya matamasha makubwa ya kimataifa ambayo yanapaswa kufanyika hapa, yako matamasha makubwa ya kitaifa ya ndani yanapaswa kufanyika hapa kulingana na uzuri na umaridadi wa eneo hili. Lakini mwisho wa siku serikali inasema irekebishe ili watu waje wanufaike zaidi.
Kwa upande wa Tartan, kwa maana picha kuchezea ni muda mrefu haijachezewa, unaizungumziaje?
Kama unavyoona sasa vijana wako kazini wanaendelea. Sisi mchezo uwepo au usiwepo, nyasi hizi ni nyasi halisi. Maanake ni kwamba zinatunzwa kila siku. Lakini unapokaribia mchezo kuna namna ya kutengeneza pichi kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo. Ndicho kinachofanyika sasa hivi. Nyasi zinakatwa, kuna mambo mengi, kuna mashine zinaingizwa mle kwa kuweka angalau uraini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote vinafanyika. Lakini mwisho wa siku mchezo uje uchezwe na zile standard za CAF na FIFA ambazo zinatakiwa kwenye michezo hii ya kimataifa ziwe ziko kwenye hali ile ile ambayo inatakiwa.
Kwa upande wa dressing room nayo ikoje?
Iko vizuri kwa sababu tayari ilishafanyiwa ukarabati, walishatoa makabati ya kwanza, vyumba vilishafanyiwa ukarabati unaotakiwa. Kwa hiyo kwa sasa viko tayari, japo sio kwa 100% kwamba pengine ukarabati umekamilika kabisa, hapana, lakini ni kwamba vipo kwenye hali nzuri sana ambayo CAF na FIFA wanaitaka. Kwa hiyo lakini bado kuna vitu vitaongezeka mpaka mwisho wa ukarabati huu, vyumba vile kuna vitu vitaongezeka ambavyo vitakuwa ni vizuri zaidi.
Meneja, kwenye upande wa electronic mabango, tuliona kwenye African Football yalifunguliwa na akawa yanaonesha. Vipi kuelekea katika mchezo wa Young Africans, yatatumika ama yatabaki hivi hivi kwa maana ya kuto kutumika?
Elektroniki sio tu mchezo wa AFL ndio ulitumika, hata michezo mingine iliyofuata ilitumika. Ukiona haitumiki maana yake kuna vitu vingi, kuna vitu vya kibiashara, lakini pia kuna vitu vya kiufundi. Lakini mpaka sasa LED ipo vizuri, maana yake mteja yoyote, hata wewe saizi ukisema tukutangaze tangazo lako hapa bwana uonekane, kwa maana ya Jembe TV ionekane hapa, tunaiweka na inaonekana, kwa sababu kazi ya LED screen sio tu kutangaza mpira au kuonyesha matangazo wakati wa mpira, iwe tamasha. Hata wewe mtu binafsi ukisema mimi bwana nataka uwanja wa Benjamin Mkapa niwe naonekana kila siku asubuhi hapo nikitangaza kampeni ya njoo uwanja wa Benjamin Mkapa au utunze na ukutunze, utaonekana hapo.
Kwa upande wa viti vya wachezaji tuliona viti vilikuwa vipya vile, classic yake ikoje?
Ni kiwango kile kile ambacho kimeshauriwa na CAF. Hamna kitu kinachokuja hapa ambacho kiko chini ya kiwango ambacho hakijashauriwa na CAF. Tunaenda vitu vingi vya kununua vinaenda kwenye zile tunasema specification, kwenye vile vigezo ambavyo CAF na FIFA wanavitaka. Hata zile taa unazoziona kule juu ni taa ambazo sio zile zilizokuwepo awali, ni taa tunaita LED version ambayo ni ya kisasa kabisa. Ni matakwa ya FIFA, ni matakwa ya CAF. Viti vitakavyowekwa hapa ni vile vile vya kisasa ambavyo ni matakwa ya FIFA, ni matakwa ya CAF. Ukiangalia hii tata ni ya kukimbilia ambayo inazunguka eneo lote hili, kwa maana hii carpet ya kukimbilia ni matakwa ya World Athletics, kwa maana mchezo wa riadha wa kimataifa wowote ule uwe wa dunia unaweza kuchezwa hapa. Hii itaondoka, itawekwa mpya. Lakini kwa vigezo gani? Vigezo vya shirikisho la mchezo wa riadha Afrika ambayo inaitwa ni duniani ambayo inaitwa World Athletics. Yeah.
Meneja, mara ya mwisho kuja Benjamin Mkapa tulipata kitonga cha internet, tukawa tunaperuzi, mashabiki wanakuja, waandishi wa habari na watu mbalimbali. Jambo lile linaendelea, ni endelevu ama watu wakija sasa hivi hususan Jumamosi waje na mabando yao?
Fungua simu sasa hivi tuunganishe. Hatuhitaji kujibu maswali kwa mdomo, tunahitaji kujibu maswali kwa vitendo. Ukifungua simu yako hapo, ukiwasha wifi, unapata internet, unaendelea. Kwa hiyo uwanja wa Benjamin Mkapa internet inaendelea. Tunachofanya ni kuendelea kuboresha yale mapungufu. Kwa hiyo shirika la mawasiliano Tanzania kwa maana ya TTCL limejipanga pia kuboresha zaidi. Kwa hiyo wataweka mitambo mizuri zaidi ya ile ambayo walikuwa wameweka mwanzoni, kwa maana itaongezwa kwa maana ya kuendelea kuboresha ufanisi wa kazi hiyo.
Kwa mitambo inaongezwa.
Kumbuka tu kwamba tulikuwa tumefunga uwanja na hili limekuja tena kwa emergency. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya maeneo yakawa hayako kwenye utaratibu kama ambao ulikuwepo pale awali, kutokana kwamba tulifunga na wao wakawa wanajipanga sasa kuboresha zaidi. Hasa tumeleta mchezo huu ni kama ghafla, lakini internet mpaka sasa ipo. Wageni wetu wakija, hata wageni wa CAF watapata, lakini inawezekana kwa baadhi ya maeneo kwa mashabiki wasipate kutokana na hayo mazingira ya kwamba tunaendelea kuboresha na mchezo huu umekuja wakati huo tunaendelea na maboresho. Kwa hiyo na kuondoa wasiwasi, internet uwanja wa Benjamin Mkapa ipo bila tatizo.
Tunaenda kuandaa AFCON. Watanzania watakuja kushuhudia mchezo aidha wa Yanga au wa Simba. Nini wanatakiwa kukifanya ili kuulinda uwanja huu, mali yetu, fedha ya Watanzania, ili hata itapokuja AFCON tuwe na sehemu ama na viwanja ambavyo watu wakitoka hapa wakienda mataifa yao watavizungumza kama sehemu ambayo wamejifunza kutoka kwetu?
Kwanza, kama ambavyo Watanzania wameendelea kwa miaka 17 toka uwanja huu uzinduliwe kutumika, hali hii unayoiona si jambo dogo kwa miaka 17 kuendelea kuwa hivi ulivyo, japo una mapungufu kwa maana ya muda mrefu sasa unakarabatiwa, lakini bado ni uwanja mzuri. Kwa hiyo ni kwamba rai yangu ni ile ile ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro na makatibu wakuu kina Gerson Msuba na wengine. Maana yake lengo letu ni lile lile kwamba kuhakikisha rasilimali za Watanzania zinakuwa vizuri, zinakuwa salama. Kwa Mtanzania yote anayekuja uwanja wa Benjamin Mkapa na eneo changamani la michezo lote, ni kwamba anaingia nyumbani lazima kitunze cha nyumbani.
Hata anapokuja na wageni lazima tuwafundishe uzalendo na ustaarabu. Maanake kama ni viti tulivyovikuta tuviache hivyo hivyo. Kama ni rasilimali za maliwato kule, koki za maji na vitu vingine vyote tuviache kama vilivyo. Tutumie kwa sababu ni haki yetu na ni wajibu wetu kutumia tunapohitaji, lakini tuviache vikiwa salama. Tusiweke mambo mengine ya kuharibu, kwa sababu unapoharibu unaharibu rasilimali, unaharibu pesa yako. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla inapambana kutafuta fedha kwa ajili ya kutatua changamoto, ikiwemo changamoto ambazo wakati mwingine tunazisababisha sisi wenyewe. Kama tusingefanya hivyo, pengine labda kuruka juu ya viti isingeweza kutokea. Sasa ni wahisihi sana Watanzania, kwa sababu kila mmoja akiwa mlinzi tunakuwa na watu 60,000 hapa. Hata tungeweza walinzi kila kiti na ingekuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu sana. Ni lazima kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, lakini kila mmoja awe mtoa elimu kwa mwenzake. Na vyombo vya habari, Jembe TV na wengine, mtusaidie kuwahabarisha Watanzania wanapofika hapa watunze uwanja wa Benjamin Mkapa ili uwatunze na wapate burudani wanaoitarajia.
Meneja, ni kushukuru, niseme asante kwa timu yako.
Asante sana, karibuni sana Jembe TV. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante.